Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Haleluya. Alituokoa. Maana yake baada ya kuokoka sasa tunageuzwa kuwa wapya. Tunafanya wapya ndani ya Kristo. Baada ya kumpokea Kristo sasa, maana yake ndani yetu kuwepo na upya. Tunaanza maisha mengine mapya ya wapi? Ya mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa niende kwenye kichwa changu cha somo. Kichwa cha somo kinasema hivi: zinaa ni mojawapo ya silaha anazozitumia shetani kuliangamiza kanisa. Tuingie sasa kwenye kichwa cha somo. Huko ndio tutaenda vizuri huko. Zinaa ni mojawapo ya silaha anazozitumia shetani kuliangamiza kanisa. Tunapozungumza zinaa, zipo zinaa za aina mbili kiroho. Haleluya. Ipo zinaa nyingine ni kwamba watu wanakwenda kujiungamanisha na miungu mingine, yaani wanaabudu miungu mingine, miungu sanamu, ibada za sanamu. Hiyo ni mojawapo ya zinaa ambayo inafahamika kiroho, ni mojawapo ya zinaa. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo ni bwana harusi, kanisa ni bibi harusi. Mimi nawe manake ni kanisa, tuna ndoa ndani ya Yesu Kristo. Manake tunapomwacha Mungu tukienda kutumikia miungu mingine, pia inahesabika kama zinaa. Sasa ipo zinaa nyingine ambayo inafanyika baina ya mwanamke na mwanaume. Hiyo ni zinaa, manake ni tendo la ndoa ambalo si halali. Hii inaitwa zinaa. Haleluya. Sasa kwenye eneo la zinaa ndipo ambapo adui amefyonza nguvu kubwa sana ya kanisa. Ndipo ambapo adui amefanikiwa kuharibu mahusiano baina ya watu pamoja na Mungu wao kupitia roho ile ya zinaa, na inalitesa kanisa. Katika roho ambazo zinalitesa kanisa nyakati hizi ni mojawapo na zinaa inalitesa kanisa. Imedandia, haijalishi ni wenye kora, haijalishi ni wainjilisti, haijalishi ni wazee wa kanisa, haijalishi ni maaskofu, haijalishi ana hela hana hela, haijalishi ni mtu msomi ana PhD au hana PhD, yani inakwenda tu inakomba kila mahali ndani ya kanisa. Imeshika sana kanisa na imeharibu mahusiano ya watu baina wao na Mungu wao. Roho ya zinaa inatesa.